Na leo nikacheka kweli Munai.
Mhm.
Jamani, kwa anasema kwamba kuna jirani yake ambao sasa hivi alifumaniwa kwa nyumba ya mtu.
Yes. Mhm.
Unaelewa?
Yes.
Alifumaniwa kwa nyumba ya mtu. I think this thing happened probably, I think it happened in hii wiki.
Akipiga sherehe. Mhm.
Yes.
Yes.
So of course mwenye nyumba alikuwa ametoka.
Mhm.
So yake hata akapatikana na mwenye nyumba akarudi ghafla akiwa anakula burudani na mke wa mtu.
Yes. Mhm. Kai kai, ameenda kwa wenyewe.
Akanyoroshwa kweli kweli.
Yes.
Akanyoroshwa kichapo cha yes.
Kapewa kichapo, yes. Mhm.
Sasa si akapelekwa hospitalini na majirani. Mke amekataa kwenda kumuona.
Na jamaa kwa hospitali saa hii.
Yes, ako hospitali.
Ai.
Mke amekataa kwenda kumuona, sema hiyo aibu kama hiyo, she cannot be part of such an embarrassment.
Unajua tena watu sameheana tena.
Mtu apone apone huko, akishapona arudi nyumbani ama arudi mahali anataka kurudi.
Unajua tena watu ukosea tena na watu change. Vitu kama hizi tena, kama ni mume wako tena, unajua labda ni shetani. Unajua tena huyu shetani tena hawachangi watu. Shetani anaweza kutoa pahali huko tena akupeleke mpaka kwa wenyewe.
Hey,
Shetani ashindwe.
ashindiwe nini?
Shetani ashindwe kabisa Tina.
Ashindiwe nini shetani?
Huyu ni mume wako Tina.
Shetani ashindiwe nini?
Enda umuone, muongee, labda atabadilika.
Umeacha mke wako kwa nyumba na watoto. Umeenda kwa nyumba ya mume mwingine kuvizia tena kwa kitanda yake kwa nyumba yake Munai. Shetani ashindiwe wapi?
Unajua Tina mtu ajuangi anaenda kwa wenyewe. Hawa watu wasemangi ati kuna mtu anakudanganyanga hapo ni kwake. Unaona Tina? Shetani ashindwe kabisa.
Ashindiwe nini? Nimekuuliza ashindiwe nini?
Shetani anaweza kutoa kupeleka kwa nyumba za wenyewe Tina. Eh?
Hey.
Hey.
We
Shetani mpaka anakuita, "Wa toka hapa sitting, panda panda kwa bedroom."
tupo jumbe kwa 22106 ama kwa Twitter at Radio Citizen FM. Tupigie simu kwa 0722 200 730 ama 0733 330015. Mimi hapo awali I used to think these things are jokes, by the way.
Ni vitu fanyika Tina, lakini sasa unajua Tina
Until niona hii jana nikasema my God.
hawaambiangi mtu Tina ati hiyo nyumba iko na bwana hapo.
But wacha nikwambie Munai, unajua pia wanaume pia waache ujinga, eh?
Huwezi jua Tina.
Hakuna nyumba utaingia upate ile nyumba iko na mtu, unajua hii nyumba iko na mtu, sikudanganyi.
Lakini mingi Tina utaenda pale unapata Tina hapa kunanga mtu.
Sikudanganyi. Lakini kuna wanaume ambao wameamua wao wanataka kuishi kama bandit, kama mbaya mbaya.
Mhm.
Ataenda aingie kwa nyumba mwanamume mwingine analipa na mpaka hang miguu, mpaka akule chapo na nyama kwa hiyo nyumba na alale kwa what?
Unajua sababu Tina sababu umeambiwa Tina hapa hakuna mtu mwingine, wewe ndio kusema.
Audacity. Wewe hujasikia wanasemanga Munai, hii dunia. Ile nyumba wewe hulipi rent usikanyage. Ambia dada mkutane kwingine, lakini usiende kuingia kwa nyumba ya mwanamke ambaye wewe unajua ulipi hiyo nyumba. What is your problem?
Unakanyaga tu Tina, unakanyaga sababu Tina alikwambia. Unajua pia kuna siku pia tushapatikana Tina, lakini huyo pia mtu amekupata, wewe pia hujui kama kuna mtu atajua mimi ni nani hapo. Atajua mimi ndio Simba wa Morogoro.